Vipers ni mechi ya kwanza ya ushindani kwa kikosi cha Yanga, kikosi kipya. Mmepoteza mechi hii kwa magoli 2-0. Hii kwako imekugusa kwa namna moja au namna gani? Yaani kwako hii imekugusa vipi?
Kwangu mimi kwa kweli ni matokeo sio mazuri, lakini kwa sababu ni mchezo wa kujipima umetuonyesha wapi panavuja ili tukaweze kujipanga muda kipindi kijacho, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Viper tuzidi kila sehemu ambayo kuwa tuna katikati ya uwanja. Kwa ilikuwa ni mbinu za kimpira ndizo ambazo zinatufanya sisi tushindwe. Na kitu kingine ambacho sisi tunakiona ni kwamba sisi tulichukulia kama vile ni mchezo wa kirafiki wa kawaida kama tamasha, lakini wenzetu walikuja kama kazi. Sasa kipindi cha pili wakati tunaingia tumekwisha kuchelewa na wenzetu ni wazuri. Sisi hatukucheza kitimu, tumecheza kwa skills za mtu mmoja mmoja, wenzetu wamecheza kama timu. Kwa hiyo ni matokeo yanaumiza, lakini ametuonyesha ni wapi tunakwenda kimataifa.
Vipers mabingwa wa Uganda, Tanzania mabingwa, Yanga ni mabingwa wa Tanzania. Mnaenda kwenye michuano ya kimataifa. Mnaenda kukutana na mabingwa wa mataifa tofauti. Kwa kikosi ambacho kimeanza leo na kikosi kizima wachezaji wapya waliosajiliwa, unaiona wapi nafasi ya Yanga kwenye mashindano ya kimataifa? Tumekuwa tukishuhudia misimu yote Yanga akiwa akishia hatua za mwanzo kabisa, hata hatua za makundi afiki, na akifika hatua za makundi haendi mbali. Unaamini kwamba kwa kikosi hiki na performance nzima ya kikosi cha Yanga, unaamini kwamba msimu huu kuna jambo lolote linaweza likatokea kutokana na kikosi chenu?
Hiyo ni historia ya kusema kwamba Yanga hatufiki popote. Hiki kikosi ni kizuri na tuna uhakika wa kupoteza mechi hii, haimaanishi hatuelezi chochote kuhusu mechi za kimataifa mbeleni. Bado kikosi chetu ni kizuri na bado tuna uhakika wa kufanya vizuri, pamoja na kwamba tumepoteza huu mchezo wa kwanza wa kirafiki. Lakini kimataifa kwa kikosi ambacho kimesajiliwa, tunachokosa ni ule muunganiko, lakini nafikiria ndani ya mwezi huu mmoja, wiki ngapi hizi, timu itakuwa imekaa sawa.
Basi nikutakie jioni njema.
Amen, amen.